Wadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali zenu? Haya ndugu zetu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Siku ya leo ni siku nzuri katika twiba. Siku ya leo ni nzuri katika twiba, katika mambo mbalimbali. Niliwaahidi nitawaletea somo kuhusiana na pete, niliwaahidi nitawafungua kuhusiana na masuala ya pete. Niliwaahidi nitaleta mambo kuhusiana na pete au saha au cheni. Basi siku ya leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwafungua na kuwaweka wazi. Uwazi wenyewe uko wapi? Uwazi wenyewe ni huu. Ndugu yangu, wewe bimama, wewe baba, wewe mtu wa aina yoyote yule ambaye una kusudio la kuhitaji pete au cheni, mwenye kusudio la kutaka saha ambayo imesomewa, imefanyiwa kafara tulijini, na kusii ya kwamba usisubutu kuitisha kitu hichi ukiwa mbali. Nikiwa na maana ninavyokukataza hivi, sina ubaya wowote, bali nakusihi kama unataka mambo mazuri, funga safari, mfate mwalimu wako. Sawa sawa. Sio unatuma hela unamwambia mwalimu na kutumia pesa hii, andaa kitu hichi alafu nitumie. Usiende namna hii, utakuwa unafeli. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu pete ambayo imefanyiwa kafara tulijini au saa au cheni, hii ina utaratibu wake. Jambo la kwanza, unapompa yule bwana katika usafiri au yule bwana katika gari, anafahamu ni kitu gani amebeba? Tunasema hapana. Je, kama ni hapana, hawapo barabarani, una uhakika atabeba kwa utaratibu ambao tunaufuata sisi? Maana siwezi nikakutumia nikampa mtu kwenye gari, kwenye ndege, kwenye usafiri wowote, nikamwambia eti hii pete usieje ukaingiza chooni, au hii saa, hii cheni usije ukaingiza chooni. Sitaweza kwa sababu mambo haya ni ya siri. Tunaelewana sawa sawa. Kwa hiyo, kwa nini nasema lazima umfuate? Utakapomfuata mwalimu wako, cha kwanza kabisa ni manuizi. Kumbuka, kabla ya saa, cheni, pete kuchinjiwa, ni lazima mhusika utie manuizi yako kwa kumshika yule mnyama au kwa kumtupia mtama au kwa kufanya lolote linaloashiria tambiko kwanza kabla ya yote, ili kuleta uwiano wako wewe na hicho kitu unachoandaliwa na mtabibu au mwalimu wako. Tunaelewana sawa sawa. Nini zumuni la kuleta klipu hii? Nimeleta klipu hii nikiwa na maana nataka kuwatoa katika njozi mnazoziota kwamba pete ni pete tu, hapana. Kwamba pete hutumiwa mtu ni mtu tu, hapana. Kwamba pete huvaa mtu ni mtu tu, hapana. Bali pete zina utaratibu wake. Nikisema zina utaratibu wake, kabla hujanipa kazi ya kukuandalia pete katika kilinge, lazima nikutazame mwili wako, lazima nijue nyota yako ina nguvu ipi, nyota yako imesimama wapi, mwili wako una uwezo gani. Tunaelewana sawa sawa. Upande wa mababu zako walikuwa na utafutaji gani? Ni nini ambacho unadaiwa na walimu wako, viongozi wako, mizimu ya kwenu, kila mtu ana uongozi wake. Tunaelewana sawa sawa. Kwa hiyo swala hili nimependa nililete hapa kwa sababu niliwaahidi. Pointi kuu ni hii: unapohitaji saa, pete au cheni iliyofanyiwa kafara, hizi nazungumzia ni pete zenye mivuto mikali, pete zenye mivuto ya ajabu, pete ambazo zinaweza zikakupa mali, saa ambazo zinaweza zikakupa mali bila ya watu kukufikiria vibaya. Kwa sababu gani? Kwanza, pete hizi zinasomewa. Kwanza tunamtaja Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Bila yeye hata majini hatutajigusa popote. Kwa hiyo lazima tumuombe Mwenyezi Mungu, tunaomba uturuhusu kwa hili jambo tunalolikusudia hapa. Baada ya hapo ndiyo tufanye masuala yetu. Kwa hiyo kwanza tutamtanguliza Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, sasa turudi katika hali ya ujini. Tunasema hivyo, tunarudi katika hali nyingine kwa sababu tulikwisha kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaweza. Sijui unanielewa sawa sawa. Tunaamini tutaweza baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Nilitulia kidogo nikate simu ili nisije nikawaboa ndugu watazamaji au wasikilizaji wa klipu za Dr. Muombe. Naamini mnanipenda sana kama ninavyowapenda mimi, na ndio maana nawaletea hili. Ndugu yangu, unataka jambo hili, basi fika Kilingeni. Na pete zinatofautiana bei kulingana na gharama. Yani nikisema hivi, gharama zile za maandalizi na maanisha. Pete hutofautiana bei kulingana na gharama zinazohitajika katika maandalizi ya maswala ya hicho ulichokihitaji, iwe ni saa, iwe ni pete, iwe ni cheni. Tunaelewana sawa sawa. Kazi hii sio mtu afanye eti siku moja siku mbili amemaliza. Kazi hii ina utaratibu wake. Pete hii sio unaandaliwa leo kesho umevaa. Wacheni kudanganywa. Najaribu kufafanua kwa yale niliyoyasikia. Mtu ananiambia nimepewa pete Muombe, lakini sikuambiwa kwamba siruhusiwi kuingia nayo chooni. Jibu langu ni kwamba wewe umechukua pete kama pete, hujavaa mfuto, hujavaa chochote, bali umevaa urembo kutoka kwa sonara. Na pete ninazozungumzia mimi sio zile pete za shilingi 10,000 kwa Masai. Nazungumzia pete ambazo ni pete zenye uzito mkubwa, alafu naongelea vito original. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo mambo haya yanahitaji ufafanuzi zaidi. Mwenyezi Mungu akitupa uzima nitaendelea kuwafafanulia. Nimesema, nimekumbuka mwenyewe niliahidi katika klipu iliyopita nitawafafanulia kidogo kuhusiana na masuala ya pete, saha na cheni, maandalizi yake, uvaaji wake. Uvaaji unategemea wewe, kama haudaiwi katika mzimu unaruhusiwa kuvaa kulia. Basi nikikukagua nikiona mzimu wa kwenu una shida, mzimu wa kwenu unakudai, siwezi nikakuweka pete katika mkono wa kulia. Hapa ndipo watu tunashindwaga. Kuna watu wanaongea juu juu tu juu juu na hakuna wanachokijua. Kwa nini umuingilie mwenzako nyumbani kwao kabla ndugu zake, mababu zake hawajakuruhusu? Kwa hiyo utakwenda kumtawala mtoto wa mtu, umvishe vitu mkono wa kulia, na wakati wewe sio baba yake, wewe sio babu yake, una lolote kwao. Ndio maana tunaomba kwanza upande wa ubabani, upande wa mamani, kusudi waturuhusu. Kwa hiyo nadhani maelezo ya siku ya leo yatakuwa yamejitosheleza. Sijui ni kipi nilichosahau ambacho nimeahidi katika klipu hii. Basi wacha niwagusie. Kuna upande wa gharama. Bwana, pete kunazo. Kuna pete kuanzia 550,000. Kuna pete ya 880,000. Kuna pete ya 1,350,000. Kuna pete ya 2,500,000. Hii nimesema pete kwa sababu ni watu wamenukuu kwamba ni pete tu. Lakini mikumbo niliyoitaja unaweza ukachagua mwenyewe. Unataka saa, unataka cheni, alhamdulillah, au unataka pete. Tunaelewana sawa sawa. Na maandalizi yake yanagharimu siku kadhaa. Inaweza ikachukua siku 3, 4, 5, 6, 7. Hapo sio 7 tayari umevaa, hapana. Hayo ni maandalizi muhimu, maandalizi mujarabu. Yanataka upole. Bado wewe unatakiwa kuichomea ubani. Unatakiwa kuifusha zaidi ya siku 7, sasa ndio uitie katika kidole, au uvae cheni yako, au uvae saa yako. Jamani, fuateni taratibu, vitu tumevikuta hivi, tuacheni kukurupuka. Watu wanatafuta shortcut tu ili mradi apite haraka haraka, mtu ampe hela aende. Nini maana yake? Tutakuja kuua watoto wa watu. Tufuateni taratibu wazee walizofanya. Tufuateni taratibu wazee wetu walizokuwa wakizitumia. Uganga wa kweli hautaki shortcut. Kwani usimfanyie mtoto wa watu tu kitu kiende vizuri? Nyoshe tu bwana, hichi hichi hichi. Ndio maana mimi kabla sijakupa kitu bwana, unajua madhara yake. Endapo hujui basi nitakupa madhara yake, nitakupa faida yake. Uchague wewe, unatumbukia kwenye maji au unatembea angani. Wadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo nimesema niongelee swala hili. Basi tuendelee na majukumu mengine.
Usiache kusubscribe, kucomment, kulike, share na wengine. Na nitawaahidi nitawaletea chombo ambacho ni kizuri katika klipu ijayo. Usikose. Klipu ijayo usikose. Nitakuletea kitu ambacho kina manufaa zaidi na zaidi. Wewe ambao unahitaji masuala ya pete, cheni, saa, nipigie simu. Anza na alama kujumlisha kisha 255 743 1998 47, namba ya Airtel. Utaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 685 768 166. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ulioko mkoa wa Kilimanjaro pia utanipata, uliopo Morogoro utanipata, wewe ambaye upo Iringa utanipata, wewe ambaye upo Babati utanipata, ambaye ulioko Kondoa utanipata, ulioko Dodoma pia utanipata. Ila Dodoma nimepunguza spidi huko, maana kuna mkoa nimeng'ang'aniwa huku. Ehe. Haya, tuendeleeni na majukumu. Utapiga simu, tutawasiliana vizuri vizuri zaidi. Ukija WhatsApp ukatoa maelekezo vizuri, bwana Muombe, nimependa somo hili, naomba uniandalie pete ya kiasi hichi, naomba ufanye hichi. Sitaandaa kama wewe hujafika. Pete kwa nini na gharama? Kuna mafuta ya kuoshea, kuna maji yake ya kuoshea, kuna mafuta ya kupaka, kumrazi, kuna mafuta ya kupaka, kuna mafuta ya kupaka hiyo pete ya saa cheni, kuna maji ya kuioshea, kuna mafusho mazito, na ni lazima ichinjiwe. Wewe si unataka vitu vizuri? Kwa nini nikudanganye? Wewe nimeisomea peke yake. Tutaimaliza, tutaisomea kwanza, tutaichinjia. Alafu tukimaliza tena kuichinjia inasomewa tena. Kwa hiyo ni kazi juu ya kazi. Kuna vijana wa kulipa mzee. Siwezi kufanya hii shughuli mwenyewe. Wapo vijana wanaopiga visomo katika kilinge. Tunawalipa nini? Wataacha mashughuli yao huko waje wafanye visomo katika kilinge cha Muombe, tunawapa nini? Kwa hiyo huu ndio ukweli. Usije ukaona mahela yote utamwaga katika kilinge uache. Zote utaona zinavyopuputika na zinaisha. Haya, kuna watu wengine hawajajua. Unatoka safari, mashahidi ni wateja wangu jamani. Unatoka huko unakotoka nchi za nje, kiasi ninachotaja mimi. Bwana, pete hii hebu fanya kiasi fulani. Wallahi la adhimu, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ananisikia. Mtu anapokuja kwangu atakula juu yangu na atalala juu yangu. Sijui binadamu mnataka kufanyiwa nini. Ala juu yangu katika kiasi hicho hicho nilichotaja, ni mimi mwenyewe nimeamua, sio kwamba wewe utasema utalala juu yangu kama ni vyumba vya wageni nitalipa mimi. Katika kiasi hicho hicho, ndio maana nimebudget namna hiyo. Kula utakula siku zote utakazokaa kwangu. Utakula uishivyo wewe, utapata kile unachokitaka wewe. Hapo hapo kwenye hiyo hela bado mtu huna huruma, sijui unataka nikufanyie nini. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukutane katika somo lijalo ndugu zangu.